Alafu sikia nikwambie Zinduna wewe. Hivi kwa unapenda kuingia kwenye anga zangu wewe, eh? Mimi naloga watu ili waje niwagangue nipate pesa. Wewe ndio unawagangua bure. Eh? Kwa unapenda kuingia kwenye anga za watu lakini wewe Zinduna.
Wacha botumbafu. Sina kunieleza bojinga wako. Uchawi ni uchawi wa kwetu wote. Lakini wewe ukaloga watu alafu ukatengeneza hela. Nani akakwambia kwamba uchawi ukaloga watu alafu ukatengeneza hela? Mimi nakawasaidia. Ndio nabatibu we. Nabatibu bure.
Sasa sikia Zinduna nikwambie. Yaani kuna kuelekea naenda kumwambia mkuu kila kitu. Alafu sikia nikwambie nitakuendea mbali Zinduna. Nitakuonyesha. Tutaonyeshana.
Sina kunibabaisha. Yaani wakaniambia wewe kamwambie mkuu. Mimi sina kujali wala sina kuogopa. Amutu kangine wana napenda kusumbua wenzao.
Mkuu, mimi sijapenda mkuu. Mimi nimekuja kushtakia mkuu kuhusu Zinduna. Yaani Zinduna mimi natega mtego wangu mkuu, yeye anaenda anategua. Mimi nimemfuata namwambia Zinduna, kwa nini umefanya hivi? Eh? Ananiambia kwamba yeye ndo anataka kufanya hivyo. Alafu namwambia je, nenda kushtaki kwa mkuu, anasema nenda kwa mkuu wako mwenyewe aniwezi kwa lolote. Mimi najiweza najimudu. Hivi kweli mkuu jamani, hivi ni sawa kweli jamani? Mimi mkuu kama inaendelea hivi mimi najitoa kwenye chama mkuu kwenda kujiunga kwenye vyama vingine bana.
Unasemaje? Zinduna kafikia huko.
Ndio mkuu.
Anataka nisile nyama. Sasa ni hivi. Wewe nenda nyumbani. Tamalizana naye, majibu takupatia kesho asubuhi.
Hapa nimepiga mkuu.
Heshima yako mkuu.
Zinduna, usinifanye mimi mtoto mdogo. Umemwambia nini Nyangi? Kwa hiyo Zinduna siku hizi mimi unanimudu. Unaniweza.
Nyangi? Hey. Kumbe siku hizi kweli Nyangi akawa mchonganishi eti. Sasa hivi akatoka nyumbani kwangu. Akaniambia hivi, tena naenda kwa mkuu na kwenda kukugombanisha. Na kwenda kumpambila maneno mpaka utakoma. Nyangi ni muongo. Nyangi yeye akaniambia hivi. Nyangi akasema wewe humuwezi. Yaani sasa hivi yeye akajua mambo yote, akajua akajiweza, tena akataka kuhama na kwenye chama, ukakumbuka yale makidari yale ya siku ile. Yale yalikuwepo kwenye poti poti mle. Akala nyama yote, akakuwekela mafupa. Yale mafupa ukakakuta mle kwenye poti poti, ni yeye akala ile nyama. Alafu akasema sijui ni nani kala. Alikuwa ni yeye. Akasema nakula yeye sina kodi peke yake na mimi nakula hizi nyama na sina cha kumfanya.
Mnataka nisile nyama? Kumbe mnachonganishana. Sasa ni hivi, nitawaitisha kikao.